Jambo lilikuwa jambo zuri, jambo lilikuwa safi, kwa sababu sidhani kama tutaliona tena kwenye miaka ya makaribuni jambo kama hili. Hii ni neema kwetu wa Tanzania, lakini neema kwa klabu ya Simba. Jambo lilikuwa kubwa sana sana na limenoga sana, na Watanzania tumepewa heshima kubwa, lakini kupitia klabu ya Simba. Mchezo umeisha, matokeo tumeyakubali. Tulitamani tuwafunge lakini tumeshindwa kuwafunga, lakini ndio matokeo ya mpira. Tumetoa draw, basi tunajipanga kwenda kwao tukaone nini kinakuwa, kwa sababu mchezo wa mpira ni mchezo wa makosa. Sisi tulishawafunga tayari, lakini ikatokea mistake ndogo, wao wakaweza kusawazisha. Kwa hiyo kwetu sisi tunachukulia ndio mchezo wa mpira, kwa sababu mpira mchezo wa makosa, ukikosea mwenzako anakuadhibu. Tumewaplace kipindi cha pili vizuri tu, tulivyokuja tukasema kwamba tunataka kitu. Sabu ile ilikuwa nzuri sana kuingia Kanoute na Jeno Tosi Bareke, kwa sababu wengi mashabiki tulikuwa tunasema juu pale hamna mtu wa kusimama. Ulikuwa unamuona Kibu akikaa juu, lazima aje chini kuonja mipira. Kibu huwezi kumweka juu akakaa, lazima atake kushuka chini. Lakini anaposhuka chini, anapochukua mpira, akitoa pasi, anasahau kwamba juu anatakiwa abaki yeye. Ndio maana kipindi cha pili alivyokuja, alivyopangwa namba husika ambayo anayochezaga, uliona moto alokuwa anauwasha. Aliwaita wakija, anawaita wakija, anakimbia nazo. Lakini kajiposition sehemu, akaona hii na hii, akafunga goli ngumu sana. Ile ndio ilivyokuwa, lakini kipindi cha kwanza hatukucheza vizuri. Ndio maana tukaruhusu goli. Nadhani ukimwangalia Muzamiru Yasini Seremba, labda kwa ajili ya safari na ile, unajua timu ya taifa alivyoenda na nini, labda amerudi na uchovu. Leo hakuwa kwenye ubora wake ule ambao tunasema kiungo punda, hakuwa kwake, lakini akaingia Kanoute, naona akaweza kuziba ile nafasi, tukacheza vizuri. Lakini mwisho wa yote yale ndo matokeo tulostahili tumepata, basi tunashukuru Mungu, tunajipanga pia tukapambane nao kwao. Kufungika wanafungika, kufungika wanafungika. Ndio maana kipindi cha pili tulivyowapa pressure ukawaona wamerudi na wakajua hawa wanataka kutufunga. Wamebaki, tumewashambulia sana, sema tumeruhusu goli la kijinga tu. Goli lilokuja by mistake ndio lilokuwa limenani, lakini walikuwa tunaweza kuwa press na tukawafunga. Kwa hiyo kwao sio kwamba hawafungiki, wanafungika tu bila wasiwasi. Naamini kwa sababu si umeona Simba hii walivyofunga wakaona kwamba wao wako wakubwa zaidi. Tumekuja, tumerudisha, tumeongeza. Sasa unacheza na Al Ahly alafu unarudisha na kuongeza, sio kwamba unacheza na EF. Huyu Al Ahly bwana, timu kubwa sana. Unakaa unamwangalia mchezaji mmoja analipwa mahela mingi sana. Mohamed Al-Shanawi nadhani mshahara wake zaidi ya milioni 350 kwa mwezi. Kwa hiyo ina maana ni watu wenye utimamu mpaka unasajiliwa uko vizuri. Kwa hiyo tulikuwa hatuchezi na EF, lakini tumeonyesha ubora wetu na tumeweza kulinda kwa Mkapa yetu. Sio mtu aje hapa atoke ametufunga anaondoka, hapana. Tumepata draw, lakini tunataka tukashangaze kwao itakuwaje. Lakini ukimwangalia Robertinho, nilivyomsoma kocha Robertinho, mara kwa mara ugenini anacheza vizuri sana kuliko nyumbani kwa kipindi hiki cha karibuni. Nyewe wenyewe mashahidi. Kwa hiyo naamini ataenda kufunga booster ugenini, jambo naamini litakuwa zuri tu.
Yuboxtv.
Yuboxtv, we empower the future.